Basi sawa, lile movie bwana bado linaendelea, ushansoma. Baada ya Harmonize jana kuachia ngoma yake ya Vibaya, umeona ikiwa ni mwendelezo wa lile picha ambalo alilianzisha Rayvanny baada ya kuvujisha chats ambazo zilikuwa zikihusisha meseji za Harmonize pamoja na Paula wa Kajala Masanja, na inasemekanika kwamba ndio sababu iliyopelekea kuachana pia kwa Kajala pamoja na Harmonize ni kwamba Harmonize alimtongoza Paula. Kwa hiyo Rayvanny aliamua kuvujisha zile message, na ukiangalia walikuwa na tofauti toka mwanzo. Na unakumbuka vizuri kwamba Rayvanny alifikishwa mpaka polisi baada ya kudaiwa kwamba anatoka kimapenzi na Paula wa Kajala Masanja, na that time walikuwa wanadai kwamba mwanadada ni mwanafunzi na vitu kama hizi hapo. Kwa hiyo Harmonize that time alikuwa kwenye mahusiano na Kajala, hivyo akastand kama baba mlezi wa Paula wa Kajala Masanja. Kwa hiyo ilichochea chuki ndani yake. So baada ya Rayvanny kuvujisha zile chats na vitu kama hivi hapo, Harmonize aliachia ngoma inaitwa Vibaya jana, na ngoma inafanya vizuri sana, ina tungo tofauti tofauti ndani yake, inaelezea vitu vingi sana ngoma hiyo ya Vibaya. Sasa watu walikuwa wanasubiri pia reaction ya Rayvanny ni ipi baada ya Harmonize kuachia ngoma hiyo ya Vibaya. Rayvanny baadaye aka hashtag neno nyamaza, na watu waka expect kwamba kuna ngoma itatoka na hii ngoma lazima tu itakuwa ina michambo ndani yake, na hii michambo itakuwa inaenda kwa mwanetu Konde Boy. Sasa ngoma hiyo ya Nyamaza imetoka. Nafikiri ukipitia kwenye story ambazo zipo hapo tutakuwa tumekusogezea kwa undani zaidi kuhusiana na vitu ambavyo vimesikika kwenye ngoma hiyo ya Nyamaza. Sasa vita hii naona inazidi kuwa kubwa, na sasa hivi tena msanii kutoka Konde Music Worldwide Ibraah baada ya jana kuposti ujumbe naye kuonekana kama kuingilia kati hili sakata, this time pia ameposti maneno ambayo yanasemeka hayakuhusu, umeona, na kuweka pale baadhi ya tools za muziki na kuandika saa 1 usiku. So pengine Ibraah naye atakwenda kuachia ngoma ambayo itakwenda kwa jina la Hayakuhusu, na hatujafahamu kwamba ngoma atakuwa anamjibu nani, atakuwa anamjibu Rayvanny au anamjibu nani. So stay tuned kwa ajili ya kusikiliza, umeona, na kuona kitu gani ambacho kitakwenda kutokea muda huo wa saa 1 usiku. Na hivi tena zidi kupamba moto kweli kweli. Nimekusogezea hivyo kupitia SamMisago TV. Una kipi ni dropishie hapo, then pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, tembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii kwa maana Instagram, Facebook pamoja na Twitter @SamMisago. And the MS Mr. Storyteller mabaflani hivyo, go by the name Mama. Enjoy.